Kikubwa wote mimi naona wanatisha sana. Wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Eliudi Samuel, yani yule pale ana ujinga ujinga tu, ana ujinga yani kama mjinga mjinga, yani vitu yani anavichukulia simple sana vitu anachukulia simple, lakini ndo anachekesha. Mimi napenda mtu ambaye yupo natural, anachekesha lakini yupo natural, yani akiongea tu unacheka. Eliudi, kuna mwingine Steve Mweusi. Steve Mweusi naye ana ujinga, ni mjinga. Yani ni mjinga. Wewe ni Steve Mweusi ni mjinga, unajua mambo yake kijinga jinga, yani mtu yani akiongea tu wewe unacheka. Ananichekesha hata mimi. Kweli kweli Steve Mweusi. Mwingine Leonardo. Leonardo anafanya poa, japokuwa wengi wake. Mwingine Saidi Saidi namkubali. Saidi Saidi namkubali sana kwa sababu naona kuna vitu fulani wanavyo, kuna vitu fulani wanavyo, ila wanitafute. Wanitafute kwa sababu mimi ni mkongwe kutokea chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba. Nimesomea sanaa hii Tasuba. Kwa hiyo wanitafute tukae basi tuelekezana mambo mengi tu ili mradi watu waweze kufika mbali. Sio.
Kwa majina naitwa Emil Joel Mwaipopo, ni program manager wa KASACO Media. KASACO Media tuna makao makuu Kigoma, ile ndo main yetu, ofisi yetu. Lakini hapa ni tawi na leo ni uzinduzi wa hii ofisi kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa mantiki hiyo tunajua jamii lazima inataka habari mbalimbali. Kwa tukachagua sehemu ya Tabata, ofisi zetu ziwe hapa ili tuwe tunahabarisha jamii tukiwa katikati ya mji. Tunajua watu wengi wanaogopa gharama za kupangisha Tabata, kupanga. Sisi tumechukua nyumba hapa kama KASACO, kwa hiyo tuko hapa tunalisongesha gurudumu. Mimi kama program manager tumekuwa tukihudhuria semina nyingi za TCRA. Tumehakikisha watangazaji wetu wote wako na elimu na wale ambao bado hawajapata elimu wako madarasani wanasoma. Kwa hiyo wote wana vigezo. Kwa hiyo sisi hapa tumezingatia vigezo hivyo na huwa tunahudhuria semina hizo na tunajifunza kila siku kutoka TCRA. Wamekuwa wakituita mara kwa mara kuhudhuria. Kwa hiyo bila shaka polisi za serikali tunazifuata kwa kufuata matakwa na sheria za nchi. Tunahakikisha tunafanya vile ambavyo serikali inataka na uzalendo pia. Hatufanyi tu, hatutangazi tu kwamba tunatangaza, tunatangaza lakini tunazingatia uzalendo wa nchi yetu, kwa sababu kalamu ya uandishi inapochafuka inaweza ikaleta shida kwenye jamii. Kwa hiyo tunazingatia mambo ya uzalendo kwanza. Tunaandika lakini tunaangalia na uzalendo wa nchi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, lakini Mungu ametuwezesha, tumeweza kama leo unavyoona tuna launch. Hakuna kazi, hamna kitu ambacho nakianzisha kina changamoto. Changamoto zilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu alitusaidia mpaka leo tuna launch, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo changamoto zipo na serikali kwa upande mwingine, wakati tukihitaji hizi habari mbalimbali tukiwapigia wanatupa ushirikiano. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ninafahamiana na watu wachache kidogo ambao Mungu amenijalia. Kwa hiyo tunawasiliana nao na wanatupa ushirikiano mzuri kwamba wanatutia moyo kwamba hongereni, kazi ni nzuri, tukitanguliza uzalendo. Tumejiandaa vizuri kwa sababu tuna vitambulisho vya ithibati ambavyo vimethibitishwa na serikali, lakini pia tumeshaandika barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi Huru kwa ajili ya kuripoti uchaguzi. Kama unavyoelewa, Tume ya Uchaguzi ilisema unaweza ukawa na ithibati lakini huna kibali cha kuripoti uchaguzi. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunatuma emails kwenye Tume Huru ya Uchaguzi tuweze kupata hizo kibali cha kucover uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo Watanzania wajipange kuona uchaguzi kupitia KASACO Media. Tutakuwa hapo tukifanya live matukio, lakini kizalendo zaidi.
Leo tuna uzinduzi wa kuzindua kampuni yetu ambayo ni ya TV na radio online. Tupo hapa kwa ajili ya kukaribisha mashabiki, wapenzi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wote wanapendelea kufuatilia vitu vizuri ambavyo vinapatikana online. Tumejipanga kwa ajili ya kuja kupanda mapinduzi makubwa na vitu ambavyo ni vingi na vipindi vizuri vya kuvutia na vya kushawishi. Kwa hiyo tunaomba msichoke kutufollow kwenye peji zetu zote, tupo Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pia. Yaani unapoandika KASACO Media unatupata. Tunaomba muweze kutufollow na kulike picha na kila kitu. Nafikiri Mwenyezi Mungu akitujalia vitaanza soon, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatatu tutakuwa tayari tupo online kila kitu. Tumejipanga kuanzia ngazi ya chini, na ndio maana kwamba tumeanza kwanza kwenye online kwa ajili kwanza kuteka soko huku chini. Alafu baada ya muda tutakeep kwa ajili ya kutafuta frequency na kutafuta masoko makubwa zaidi.